Kumekuwa na utaratibu watu maarufu wanapokuwa wanaenda maeneo fulani fulani kwa ajili ya starehe, kazi na vitu vingine kama hivyo, wanapokuwa imetokea labda wanaunga mkono jambo fulani au wanapinga jambo fulani, basi wanakuwa kinyume na watu wengine ambao asilimia kubwa inakuwa ni mashabiki. Watu wengi wanakuwa wanazungumza vitu vingi sana. Aidha watakutukana, watakukejeli, matusi na vitu vingine kama hivyo. Hii imemtokea Floyd Mayweather, bondia huyu, na imemtokea bondia Floyd Mayweather aliripotiwa kushambuliwa alipokuwa kwenye shopping mjini London baada ya kueleza kuwa anaunga mkono watu wa Israel. Sasa watu kadhaa walimvamia bondia huyo, lakini walikutana na walinzi wa Mayweather wenyewe wakapambana mpaka wakamuingiza kwenye gari bondia huyo. Na hii ni kama mara ya pili sasa. Mara ya kwanza ilishawahi kutokea na hii ni mara ya pili. Sijajua watu huwa hawaogopi watu wa namna hii ambao mpaka anaitwa bondia wa kimataifa. Unataka kwenda kurusha ngumi, unataka kwenda kupambana. Sijui attention zao zinakuwa ni nini, lakini hiki ndicho ambacho kimemkuta Mayweather na amenusurika kubondwa, lakini pia mabodyguard zake wamemsaidia akaingia kwenye gari, so yuko salama. Mimi naitwa Katie the Air Personality, tukutane wakati mwingine.